Endelea kwa sasa.
Na shughuli za kawaida zililemazwa katika maeneo kadhaa humu nchini baada ya muungano wa Azimio kurejelea maandamano yao dhidi ya serikali hii leo. Biashara zilisalia kufungwa huku usafiri katika barabara kadhaa hapa jijini ukitatizwa huku maafisa wa usalama wakikabiliana na waandamanaji. Na kama anavyoeleza Ben Kirui, maandamano yalishuhudiwa Nairobi, Kisumu, Homa Bay na hata Vihiga, huku waziri wa usalama akisema watu 46 wamekamatwa.
Mtaani Mathare, steni ya namba 10, maafisa wa polisi walikabiliana na waandamanaji kwa siku nzima siku ya Jumanne, ikiaminika kuwa waandamanaji hawa nia yao kuu ilikuwa ni kupora mali na raia wanaotumia barabara hii ya Juja Road. Polisi wa kukabiliana na fujo walishinda wakiwatawanya, ila walikusanyika tena na kujaribu kurejea barabarani. Kwa siku nzima ilikuwa ni kama mchezo wa paka na panya baina ya maafisa wa polisi na waandamanaji ambao kwa wakati mmoja walizidi nguvu maafisa wa polisi. Iliwalazimu maafisa hawa kutumia vitoa machozi na kupiga marisasi hewani kuwatawanya. Zaidi ya vijana 7 walikamatwa kwa vurugu hizo mtaani Mathare. Katika kaunti ya Kisumu, usafiri ulikwama kwa muda baada ya wafuasi wa Azimio kufunga barabara kwa kuwasha magurudumu. Maduka ya kibiashara pia ilisalia kufungwa. Katika kaunti ya Vihiga, hali ilikuwa sawia. Wafuasi wa kinara wa upinzani Raila Odinga walijiunga na baadhi ya viongozi wa Azimio kulalamikia kile walichotaja kama kupewa ahadi gushi wakati wa kampeni. Waandamanaji hao walisuta serikali ya Rais William Ruto kwa kupanda kwa gharama ya maisha, hasa bei ya mafuta ya petroli na unga. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.